Tanzania. Bunge la Tanzania limempuuza mbunge wa Shinyanga mjini Stephen Masela ambaye anashtakiwa na hati ya kugonganisha mihimili na utovu wa nidhamu. Kikwete. Licha ya Umoja wa Afrika unafanikiwa katika malengo yake, bado kuna changamoto kubwa tatu ikiwemo kukosekana kwa utawala bora, umaskini na magonjwa. Kenya. Mwanaharakati wa kupigania haki za mapenzi ya jinsia moja nchini Kenya amefariki dunia. Maafisa watatu wa serikali ya Somalia wamezuiwa kuingia nchini Kenya baada ya kubainika kuwa hawakuwa na vibali. Kongo. Wakuu wa vyombo vya usalama katika kanda za maziwa makuu wanakutana nchini Uganda kupanga mikakati ya kukabiliana na tishio la kundi la ugaidi. Malawi. Raia wa Malawi wanasubiri matokeo ya uchaguzi mkuu baada ya kupiga kura siku ya Jumanne kumchagua rais na wabunge. Algeria. Algeria na Argentina zimethibitishwa na kutambulika rasmi na Shirika la Afya Ulimwenguni kuwa limetokomeza ugonjwa wa malaria. Rwanda. Mtaa wa Rwanda inatarajiwa kufungua mji mkuu mpya mwezi Agosti. Ilisemekana kutawekwa ramani ya barabara ya maendeleo ya mji katika kipindi cha miaka 30 ijayo. Mechi za mzunguko wa 29 wa ligi ya soka ya kwanza Rwanda itaanza Ijumaa na Jumamosi katika viwanja mbalimbali nchini. Somalia. Idadi ya wafu kutokana na mlipuko mjini Mogadishu imeongezeka hadi 12% na inasemekana kuwa waziri wa zamani wa mambo ya nje alikuwa miongoni mwao. Wizara ya mambo ya nje ya Somalia ilionyesha wasiwasi katika mkataba baina yao na nchi ya Kenya. Sudan. Halmashauri ya jeshi la mpito ilitoa amri ya kutofungia kwa vyama vya wafanyakazi vyote na vyama vya kitaaluma nchini. Niger. Rais wa Niger alifanya mkutano juu ya hali ya usalama nchini Niger na ushirikiano wa ujumbe wa Ufaransa na Umoja wa Mataifa. Mauritania. Amnesty International imetoa wito kwa mamlaka ya Mauritania kutolewa mara moja. Malaysia. Malaysia inasimama na Palestina na kumhukumu Israeli kwa vitendo vyake vya ukatili dhidi ya Wapalestina.